Sacha. Vipi? Kumbe ndo swala lile ambalo linakuumiza akili kila siku. Naona una mawazo. Najua ndio wakati wako umefika hapo. Umesikia? Kama ni masuala kama haya, basi utafikia wakati unaona watu. Lakini usiwe na mawazo. Yaani mwanamke tu anamuumiza, anamweka katika pressure hivi. Kweli mapenzi yanaweza akawa.
Chombe,
Naam.
nadhani kama tulivyoongea awali kwamba mimi nimekuita hapa ili kujua umefikia wapi katika lile agizo nililokupa.
Sasa.
Kama unavyojua kule bwana nje mawasiliano yamekuwa magumu. Basi bahati nzuri leo nimerudi hapa na nimewakuta familia yangu wote wako wazima.
Sasa.
Kwa hiyo nikaona bora nikuite hapa nione kwamba mmefikia wapi kuhusu swala la huyu binti, kwamba utaratibu wa shule na majukumu niliyokupa.
Sasa swala la bibie bwana, kiukweli nimetekeleza kama ulivyoniachia maagizo. Kila kilichopaswa kufanya basi nimetekeleza vile vile na nimeongea naye. Lakini bahati nzuri nashukuru wote tuko hapa na wanasema penye wengi hapaharibiki jambo. Sawa? Na tunaomba mvua inyeshe mpunga ustawi.
Wewe profesari wewe.
Sasa bahati nzuri kwa kuwa wote tuko hapa basi inabidi tumuulize, tumsikilize mwenyewe kauli yake. Au unasemaje kwa bibi usikilize?
Mimi nasoma hapa. Nasoma tu hapa hapa, kwani kuna bodi.
Kwa hiyo umechagua kusoma hapa mtaani. Sio unachagua kusoma hapa alafu unaanza kurukaruka huko mitaani.
Ulize mama ulivyokuwa umeondoka, mbona ulikuwa unanisalimia kila siku?
Wewe na wewe mama yako wote sehemu moja.
Yaani ukuona lolote la kunishirikisha ila hiyo. Kwa hiyo mimi kama mjinga naye wewe mjinga pia.
Hapana, sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Sawa, mimi labda nikupongeze tu mdogo wangu kwa majukumu ambayo umeyatekeleza.
Ndio.
Nakushukuru sana. Na najua kwamba mimi nikitoka hapa nyumbani nimeacha kitu.
Sasa.
Nimeacha hasa mtu ambaye kufuatilia mambo yangu. Kwa hiyo nikupongeze katika hilo.
Sasa.
Mimi nadhani sidhani kama kuna ziada. Sana sana mimi nitakachokifanya ndani ya siku mbili tatu hizi nitaenda kule ofisini kuangalia angalia masuala yangu, najua tena na pesa ili nikupe fedha ukalipie ada.
Na sasa leo mimi sina muda vile wa kukaa kwa sababu nataka niende hospitali kutokana na hali ya mtoto anatusumbua sana usiku, analia sana, kwa hiyo inabidi nimpeleke ili nikajue tatizo ni nini.
Anaumwa.
Anaumwa ndio. Maana usiku hatulala kabisa.
Karibu, sawa.
Kumkaukiwa.
Nenda hapa nzuri hapo leo kaliona. Kila siku nilikuwa napiga makelele hapa hospitali. Sasa tena leo umeliona unacheka.
Poa bwana.
Basi ndio hivyo basi sasa usikose kutupigia simu baada ya kupata matibabu sawa?
Haya, hamna neno. Na wewe.
Hivi hamjafanya maarifa yote huko ndani huko? Njaa inauma mke wangu kidogo.
Mwanangu, kwani mimi hayupo?
Mama.
Hebu mwache aende bwana.
Kwani mfanyikazi kaitwa nini?
Yaani sauti ya uma.
Ni kweli. Kama sivyo atatusumbua sana, atapiga kelele manake.
Na leo siku si utakuwa nitakulia.
Sawa. Sijali.
Mr. Chombe, habari yako?
Tambia mtani. Sawa, mambo sawa.
Shemu, vipi?
Hali zaidi za kuadimika.
Bwana shukrani.
Naona upo.
Tupo ndugu yangu.
Bwana, tulimpeleka mtoto kliniki kwenda kwa sababu ya kwenda kumchoma sindano ya nani ya bega.
Hebu mlete kwanza manake anavolia.
Poleni sana jamani.
Hayo usijali yani.
Mambo mengine?
Bwana, mimi nashukuru Mungu. Ila nashukuru kukutana na wewe kutokana alikuja sister pale nyumbani.
Ndio.
Alipokuja mimi hajanikuta, ila alimkuta wife na shemeji.
Sawa.
Walipokuja pale kuna malalamiko kidogo ambaye alikuwa ameniletea kuhusu Sacha.
Oh. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo jinsi alivyokuja kuelezea mimi akunikuta, ila ujumbe nimeupata.
Ndio.
Lakini naona kuna tatizo kubwa ambalo linamsibu sasa.
Na
Sacha sasa hivi imekuwa mtu ambaye haeleweki kiukweli. Anasema anakuwa mtu ambaye anakaa na mawazo mengi sana. Hata ulaji wake unaweza kumwambia tule hapa lakini anakuwa sio mlaji.
ujue hata mimi ni swala karibia wiki mbili Ndio swala mimi nimelihisi na nimeligundua kama ni mjomba.
Ndio.
Sababu nimeona ipo katika mazingira kabisa tofauti na hali yake ya kawaida. Umeona? Na isitoshe kwamba nilifikiria kumfuata na kumuuliza.
Lakini shemeji, Sacha anashindwa kuongea ukweli.
Sijamfuata nikamuuliza. Ila nahisi nikimfuata kama mimi anko wake anaweza kaniambia kweli. Lakini kwa kuwa tatizo umeshalipata Bwana Chombe, basi inabidi mimi na wewe tumfate na tumuulize tujue undani wa
Ndio. Na ni kweli kwa sababu hata mimi mambo aliyoingiza wao kama ukifikiri labda kuna mambo ya kishirikina ambayo yamefanyika. Lakini kwa mimi kwa upeo wangu nimegundua hii itakuwa ni swala mapenzi.
Oh.
Kwa sababu hata mimi kipindi nipo na bibie, kuna kipindi alinikorofisha lakini nilijikuta kabisa ninapotea yani. Unaona mawazo mengi na nikakumbuka ule mwimbo mapenzi yanaweza ua.
Kweli.
Sasa na huyu ameshamkuta.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Hapa uje cha kufanya itakuwa ni vizuri zaidi kwamba wewe na mimi tukakutana na mkwangu Sacha ili tuweze kumuuliza tatizo nini, ili tutatue tatizo.
Ndio.
Tatizo sio kukimbia tatizo, bali ni kutatua tatizo.
Sawa. Lakini kumbuka, ukitaka kujua jambo la mtu la kiukweli, basi uvumilie mauzi.
Kiukweli.
Usijali kutukana siku hiyo.
Haina tatizo.
Haya, usijali.
Sisi ndio wajomba wenyewe, tutafanyaje?
Haya, hamna neno.
Haya, jamani, Mungu akipenda safari njema.
Bwana, ngoja tukapumzike kwanza.
Aya shemeji.
Haya haya.
Haya.
Toto, pole sana. Pole.
Wangu.
Haya bana, mwaisheni nyumbani akapumzike kidogo. Haya haya. Haya jamani. Haya.
Zima.
Mimi mzima sijui wewe yani.
Zima.
Halo.
Mimi nipo hapa na sweba yangu, si unajua napoteza poteza muda.
Salama.
Eti.
Vipi?
Nipo ndugu yangu shwari.
Sasa yupo?
Mbona unafanya hivyo kaka rafiki yangu?
Yupo.
Na maana mimi makosa yangu kukopesha wewe hiyo hela yangu.
Sacha yupo.
Ndio nalalamika, niletee basi hela yangu basi.
Japo sijamuona muda.
Wewe unasema ndogo hizo, au sio?
Nayo, tuongee mambo mengine.
Haya bwana. Kama mimi nimekosea mimi kukopesha hela zangu haya, lakini sio vizuri kaka Juma, sio vizuri kabisa.
Okay, poa, mimi nimekuja kuchukua nyanya,
Mimi nataka hela yangu bwana.
bamia. Genge.
Mimi inaniuma bwana, sio siri bwana, mimi inaniuma bwana kwa sababu mimi genge langu hapa ilipo sasa hivi
Bize si unajua?
Nachelewa.
limeshapungua mambo kabisa, mambo yani ungeona mwenyewe ungenihurumia katika genge langu. 300,000 sio ndogo bwana kaka bwana, mbona tunaleta mambo kama hayo bwana? Haya bwana.
Kweli kweli. Sasa wewe nikizo bamia, nyanya, kitunguu, pilipili.
Bamia umepata shosti yangu. Nyanya umepata shosti yangu. Kitunguu umepata shosti yangu.
Ni kweli.
Pilipili shosti yangu umepata.
Mchagule na nazi nzuri.
Nazi mzuri umeshapata ndugu yangu. Sijali wala nini.
Hiyo nitachagua mimi.
Mtaniharibia, sitaki.
Unaona uniamini?
Mtanifunza kumule kwa mama.
Hii shemeji yangu.
Hiyo sitaki.
Hiyo itaki.
Hiyo sitaki.
Naye. Haya hii hapa.
Hiyo hiyo eh.
Haya.
Pingu meni pingu.
Hii ndio mimi
Hii na macho bulete. Bwana nibadilishie, hebu nichagulie kule ambayo kavu kavu.
Basi hapa kavukavu.
Ehe, niwekee na hiyo. Karoti mbona nikumbushe mza genge. Nitapika mboga mboga bila karoti.
Ndugu yangu. Wow, ndimu ipo.
Kumbe nikuchagulia mimi umekataa.
Ah, sitaki.
Na ipasua kabisa.
Hiyo sipasue, nimepasua nyumbani.
Sipasue.
Anataka akapunje mwenyewe. Akikaa hapa taratibu.
Sema umechagua shemeji kakulinda.
Hamna, sio kama unavyojua wewe bwana.
Sasa.
Da fresh ila mpe hai sasa, unajua.
Poa.
Mwambie namsalimia sana, unajua.
Ukiniona pia kusalimia.
Acha kuzingua bwana.
Na wewe naye nione.
Kubali, yaani mimi familia yenu mimi nakubali sana.
Mimi nitagombana na Sacha.
Familia yenu mimi nakubali sana. Mimi nakumeje ningekuwa mimi?
Ah wewe. Mimi namtania yule kama dada yangu, si unajua.
Hapana, nakumeje namna ile.
Ah. Bwana. Sikia wazee, fanya taratibu. Pingu meni.
Ndio mimi ukisikia mimi nakufoji.
Ah.
Familia yenu mwenyewe kuchagua kabisa.
Fanya basi.
Ningekuwa mimi genge nishaua kabisa na mimi.
Fanya basi taratibu.
Ah, kusema mambo. Usijali wa nini. Wewe tena na mimi.
Taratibu.
Si unajua bwana.
Hebu acha hiyo simu, uko busy na simu na simu, naomba nisikilize.
But sweetheart, hapa mimi napata mawasiliano mazuri na unajua biashara zinatokana kwenye simu siku hizi.
Sawa, lakini pamoja na hayo naomba nisikilize. Yaani Sacha kwa kweli.
Haya.
Ehe, kaa vizuri. Mimi mwanao, yaani simuelewi. Ushanielewa? Nachoomba hebu muite mtoto wako uongee naye. Tatizo lake ni nini? Hana uchangamfu.
Sacha huyu wa kweli?
Huyu mtoto wetu.
Amefanya nini?
Mume wangu. Sawa. Pamoja na hivyo, ushanielewa? Yule ni mtoto wa kiume pia ni mkubwa. Wewe ndio rafiki yake. Umeelewa? Hebu kaa na mwanao ongea naye.
Yuko wapi?
Kwa chumbani kwako.
Sacha? Sacha?
Naam baba.
Hebu njoo huku. But mostly hata mama zao ndio watu wa karibu.
Sawa, lakini pamoja na hivyo mtoto wa kiume tena mkubwa, mimi naongea naye vipi bwana? Ah.
Naam baba.
Sacha, my son.
Yeah.
Tell me the truth. What's wrong with you?
Sina tatizo lolote.
Si kweli Sacha. Nimepata taarifa kutoka kwa mama. Anakuona hauko katika hali ya kawaida. Hueleweki. Sasa niambie nini kinakusumbua?
Kiukweli kabisa baba, mimi naona sina tatizo lolote lile. Kwani mama amekwambiaje?
Sacha, huyu ni mamako.
Ya, nafahamu.
Amekuzaa na anakujua vizuri sana. Kwa akisema hicho maana yake ameona kuna kitu fulani.
Sacha mwanangu.
Naam.
Mimi mama yako. Sawa, wewe ni mtoto wangu. Nakujua tangu ukiwa mdogo, ushanielewa? Eh? Ukiwa na matatizo mimi najua. Umeelewa? Sasa kama unashindwa kuongea na mimi basi ongea na babako, mwambie tatizo liko wapi. Hivi mimi kama mzazi nishindwa kujua matatizo yako wewe? Basi hapa haiko hivyo.
Naam. Be openly, be openly. Speak it out.
Mama, kiukweli kabisa mimi naona sina tatizo lolote lile.
Tazama Sacha. Mama yako ameona kuna kitu ambacho wewe unaweza usiwe ukawa ukijui. Shule umemaliza vizuri, umehitimu vizuri, lakini haoni mwelekeo wako. Haoni ile faraja kwamba nini kilichofuata kutoka hapo. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja tu. Hebu mimi nitafute siku na wewe tukutane mimi na wewe. Mama yako ananiambia wewe ndio you belong to me. Na kweli mtoto wangu wa kiume. Wewe ndo mrithi wangu, ndo kila kitu kwangu. Tunapaswa tukae na wewe tuongee. Unaambia nini unachohitaji? Nini unataka mimi nikufanyie? Na nini tatizo lako? Ili at least mama aone kwamba umebadilika, aone kwamba mwanangu sana mwelekeo ambao mimi naweza kutulia nyumbani, lakini mwanangu analetea mafanikio fulani. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Yeah. Ila kwamba wewe mamako sasa amekuzaa, amekulea, anakujua sana. Lakini sasa usimuongezee matatizo alionayo. Huyu ana mapressure hapo, mjia hapo kichwani mwake. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
La muhimu tukae mimi na wewe tuongee, tujue tutasaidiana vipi.
Sawa, nimeshakuelewa baba.
Okay?
Ya, okay, nimekuelewa.
Na kwa tuwasiliane tujue kama kesho tutakaa tuongee, kesho kutwa tukae mimi na wewe tuongee.
Sawa.
Sawa?
Hao ni vijana na katika malezi waliopitia katika ngazi zote, 1, 2, 3.
Sawa.
Usione profesa leo anatafuta wanawake mabameni kwa sababu hakupitia ngazi hizo. Ni matatizo makubwa sana. Lakini mimi nitamshughulikia, nitajaribu kuongea naye ili hata kama sikupa majibu, lakini utamwona mwenyewe kwa mtoto atakuwa amebadilika.
Mwana wa mdogo ananyonya kweli kweli.
Mtoto mzima kama nini, yani kulia na kulia na yeye. Muda wote yuko kwenye ziwa.
Hatari jamani. Binadamu tunatoka mbali.
Na ndio maana wifi anaponiachia tu mimi mtoto muda wote kulia mpaka kero.
Sasa jambo la kulia ndo ushangae kwa mtoto, wakati huyu kulia ni anamsadifu mama yake. Huyu mama yake alikuwa mlinzi sana. Nafikiri mtoto wa kike anamsadifu nani? Mama yake.
Lakini sikiliza ndugu yangu nikwambie. Sio watoto wa kike tu. Ndugu yangu nikwambie ukweli, sisi watoto wa kiume wa kunyonya.
Siko pamoja na wewe.
Ulijiona?
Hamna. Hamna. Unajua hii imechangia na nini? Huyu mtoto ni swadifa kwa mama yake, lakini sio mimi. Mimi sikuwa namna hiyo. Mimi sikuwa namna hiyo yani. Kwa kweli kabisa nakwambia.
Unajua? Yaani mimi nikutana na mamake Sacha jamani.
Mama Sacha?
Yaani mamake Sacha ananielezea kuhusu masuala ya mtoto wake Sacha. Sacha yani haeleweki. Sacha ni mtu wa kuinamia muda wote. Hata chakula hali. Basi amenielezea hivyo, anasema sijui anaumwa au sijui vipi, lakini ndio hapo haeleweki. Sasa mimi mwenyewe nimeshindwa kulitatua hili swala na ndio maana leo nimeamua niliongee hapa mbele yenu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Na ni vizuri mtu anapokuja kuomba msaada. Unajua kuna kitu kimoja. Kwa kweli kabisa mtu anapopatwa na tatizo ni haki yake kutaka msaada. Alafu na mama Sacha, mimi sidhani kama amepotea njia. Inaonekana kabisa kwamba hapa kuna tatizo la mtoto wake Sacha.
Unasikiliza kaka. Hiyo kaka, tutaumiza kichwa bure tu. Kutokana na swala liko bayana. Unaona? Kumbuka hata kipindi kile mimi namfuatilia huyo hapa. Nilikuwa katika hali gani? Nimeumia sana, lakini mwisho wa siku ndio kama hivi unavyoona. Sasa kadhalika na hili vile vile.
Mimi nahisi itakuwa ni mapenzi tu. Yanamsababisha mpaka
kesho kwetu.
Mzee Juma amelipa?
Nani Juma Selemani? Yule ameshalipa hata hiyo. China anadaiwa China.
Anadaiwa shilingi
15,000.
Yaani 15,000 yote hiyo nakopesha mpaka leo bado hajalipa.
Karibu. Asante. Ah, subiri kwanza.
Halo.
Yes, hello.
Vipi bro? Mbona hivyo?
Hamna kitu Julie.
Unanificha hata mimi, si ndio?
Hamna, siwezi nikakuficha Julie mdogo wangu.
Naomba uniambie. Niambie tu ukweli.
Ni kawaida kwa sababu unajua kabisa siku hazifanani. Kuna Jumapili, pia kuna Jumatatu. Ni vitu vya kawaida.
Sio uongo.
Mm.
Tuachane na okay vizuri. Jana mama kuna muda alinituma gengeni.
Mm.
Nikutana na rafiki yako Feni. Yaani anakusalimia. Alikumisi sana, umsalimie si rafiki yangu Sajo sio na nini sijamuona muda. Yaani malalamiko tele yani.
Nashukuru kwa salamu ambazo umenifikishia.
Tatizo nao umemisi sana, unitoki yani kila siku. Oya. Yaani nimeamini kwamba kuna kitu wewe kinakuchanganya ila unanificha mimi, si ndio?
Hamna ila tuachane na hayo. Vipi, mbona muda mwingi nilikuwa sijakuona mdogo wangu?
Oya.
Vipi kuhusu msosi?
Nilikuwa na yaani ni kwamba kuna issue nilikuwa nafanya, nilikuwa nakuandalia mayai, si unajua tena. Da, sema usiwe hivyo.
Fresh, hakutabadilika. Unajua ndo kama hivi yani. Unajua kesho nadhani sitoweza kuwa kama hivi. Nimekauka sana.
Mimi nakujua eh. Mimi tena. Poa.
Haya wewe, haya manywele yako. Yaani sijui anakajikaje mabaya.
Hata kuchana hujui kuchana vizuri.
Mimi sijui kuchana tena.
Ndio, hujui hata kuchana. Na kuchana vibaya najichana mwenyewe.
Haya, na ile pink lotion iko.
Ipo ndani.
Na wewe ni kitu kidogo kikiwa ndani, yani tukitoka tu nje kufunga mlango nitakupaka haya nini Sasa siendi tena, utajijua na kupaka haya.
Mbona usinipake mafuta nuka vibaya kanichukulie pink lotion muone. Basi nipake taratibu na niumiza.
Haya.
Afu hili. Hili nakaribia sote. Yaani hiyo bwana bado bwana.
Oh, mama.
Jamani, nimeanguka. Shoki jamani. Karibuni jamani. Jamani karibuni.
Kimya.
Karibu mwaya mje tuweke vizuri jamani.
Njoo tuchane, njoo tuchane, njoo. Twende kitanda. Yaani wewe njoo.
Jamani hamjambo.
Mama, samahani, shikamoo.
Hajambo shikamoo.
Hapo tena Lavu na dada yako. Hamna shughuli yote madam nyinyi na mashoga humu ndani imekuwa vuru vuru. Mpilipili wangu unakauka, maua kama hayo yanakauka. Yaani nyinyi mmekaa vitana na nywele, vitana na nywele na kioo na poda.
Alafu mama labda alikuwa hapo unasukana na hivi Hivi wao kweli wanakumbuka kusaidia kazi humu ndani?
Eh? Kweli. Hata mmoja.
Sasa muda wote kusukama kusukana kusukama, nyinyi fanyeni masiala.
Na nyie mshaanza.
Fanyeni masiala, fanyeni masiala na masomo.
Tena tunaona mimi tena na nyie yani tumeshaanza.
Hiyo ndio mnacho. Ngoja nikamwagilie. Lakini angalieni.
Mama msamehe. Sogea hapa mchana.
Hiyo jua hata kuchana, chane.
Sogea. Sogea basi. Yaani kuto.
Tatizo lake unajua nini? Mama mshabiki wa Kudo Impact. Sawa, ameshika pulu.
Unafanya nini hapa?
Hamna, sifanyi kitu.
Unaficha nini sasa? Unajua muda gani nimekuja hapa mimi?
Hapana.
Nimeona kila kitu ulichokifanya hapa. Ndio mama alalamika sana hapo kwa una matatizo. Kumbe kweli una matatizo makubwa sana mwanangu.
Hamna baba, mimi sina matatizo baba.
Eh.
Huyu ni rafiki yangu na wala siko naye vyovyote vile.
Hebu niambie mwanangu, una marafiki wangapi?
Wengi.
Mbona hujapanga picha zao zote kuangalia? Unasikitisha sana. Unanitia uchungu sana. Na nikolo yote alikuwa akisema mama yako. Kumbe alikuwa na maana kubwa sana. Leta picha. Leta picha hiyo. Lete. Shwai. Shoga miti.
Chisco, hebu achana bwana na masuala ya video. Eh? Yaani wewe ukikaa masuala yako tu ni kwenye video, hamna masuala mengine.
Okay, mama, nishazima.
Eh?
Okay, shazima.
Sawa. Sasa leo nasikia furaha sana wanangu, nikuona nyinyi pamoja.
Wewe mchizi hapa.
Ila na swala moja ambalo ni la muhimu na ni la busara sana ambalo nataka kuambieni. Hili swala linahusu ni maisha ya watu wa zamani. Unaelewa? Ehe. Wazee wa zamani walikuwa ni wazee wenye kubri kubwa ya mtu kufanya jambo au kuamua kutaka kufanya chochote, na kweli kama vile wazee wa zamani akizungumza kwamba jamani nyoka, na ni kweli nyoka kama vile yule pale. Usiogope. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa muwe na busara na hekima, ndio mtakuwa na uwezo wa kufanya vitu kama vile mtakapofikia makamu yao.
Sasa kaenda wapi?
Unaona kwamba asante sana.
Karibuni jamani. Karibuni, haya na nyie hebu nendeni kwanza. Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibu bwana Arnold, karibuni. Karibuni. Karibuni.
Asante.
Karibuni. Karibuni, karibuni. Karibuni sana.
Za hapa.
Hapa tunamshukuru Mungu tuko wazima. Sijui nyinyi huko mlikotoka.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Ah, salama tu.
Marahaba, karibuni sana. Karibu sana bwana Arnold.
Asante, asante, asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Ni kweli kabisa kwamba
Manake hii ni neema.
Furahi sana kukukuta.
Na siku zote huwa wageni wanapokuja kwako ujue kuna baraka fulani ambayo kuna neema fulani.
Neema ndio. Ni kweli.
Karibuni sana.
Asante. Sasa sisi bwana tumekuja na tatizo hili. Kama unavyojua Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye vitabu vyake kwamba jirani yako ndio yako na akufai kwa ziki.
Rafiki yangu ndio rafiki wa kweli.
Sasa sisi tumekuja kwa jambo moja tu. Kama unavyojua bwana, ndugu, inabidi tusaidiane.
Kweli.
Eh? Kama mimi linanikuta tatizo, wewe uje unikimbilie unisaidie. Kama wewe linakukuta tatizo, basi mimi nije nikusaidie. Na ndivyo hivyo hivyo tunavyoishi hapa. Sasa kuna taarifa ya kijana huyu Sacha. Sacha ana matatizo makubwa tena sana sana sana. Sacha sasa hivi ukimuona hujui kama huyu mzima au anaumwa. Yaani utamuonea huruma jinsi alivyo.
Hizi taarifa bwana Alimoge mimi hapa kwangu zimeshafika. Mkeo hana tatizo la kumsababisha kwamba yeye ni ugonjwa. Sisi ni wazazi bwana Alimoge. Tunapokuwa tumewazaa wanetu, umenielewa? Watoto wanaenda awamu kwa awamu. Sacha amekuwa vile alivyokuwa zamani ndio alivyo.
Sawa.
Sacha ana ndevu kidevuni.
Umesikia ndugu yangu, si unakumbuka nilikwambia?
Eh?
Yaani hata mimi hisia zangu haziko tofauti sana na wewe.
Eh. Eh?
Nahisi vitu kama hivyo.
Unasikia?
Labda kuna kitu kimoja.
Eh.
Lakini kama unavyojua nafsi huwa haina sehemu. Sawa eh? Na kuhangaika ni wajibu kwa mwanadamu. Sasa kutokana na yule kijana wetu na sisi tumemzoea hapa, lazima linapokuta tatizo sisi tushtuke kama majirani. Lakini mimi naona kwamba kwa sababu kuna huyu ni mdogo wangu na huyu ni rafiki wa ndugu yake, mdogo wangu huyu pia ni mjomba wake Sacha. Sasa naye labda tumsikilize katika hili, labda washakaa na mtoto wao wakazungumza naye kidogo kujua tatizo gani linalomsumbua.
Asante sana. Ujue vipi mama? Ujue mimi nimefikiria sana na nilivyokuwa namuona Sacha jinsi alivyo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Akawa ananigea wasiwasi mkubwa sana. Lakini kabla sijafikiria kuja kumuuliza, nikakutana na ndugu yangu Bwana Chombe. Lakini kutokana nilivyokuwa na wai zangu mjini, kuna mambo fulani nilikuwa nayafuatilia. Basi tukapanga ipo siku tukae chini na tuweze kulijadili hili. Lakini leo imekuwa ni vizuri na braza wetu hapa tumekuja kwako mama ili uweze kutupa ushauri wowote.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa mimi jinsi nilivyoelewa, jinsi kule nilivyoletewa hizi hoja hizi.
Eh.
Bwana, kwa bwana mimi sikuelewa.
Eh.
Lakini nilivyorudi yule mke wangu ikabidi anipe mlolongo mzima kutokana na salamu zilizofika pale.
Eh. Eh.
Kwa jinsi nilivyomuelewa mimi yani au nilivyowaelewa, imani yao kubwa kuwa Sacha amefanyiwa mambo ya kishirikina. Mimi mwenyewe nakumbuka imewahi kunitokea mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku nilivyokuja kufanikisha malengo niliyotarajia, sasa hivi najikuta niko kwenye amani kwa
Eh. Unaona bwana
Na ndio maana sisi tumekuja kupata ushauri kutoka kwako.
kweli. Kwa kweli niko kwenye amani.
Sasa kama hizi hisia hizi tulizokuwa nazo hizi, maana hizi ni hisia.
Hivi.
Hapana.
Wewe unatushauri nini?
Mimi ninachokushauri kwa upeo wangu na busara yangu,
Tumsaidie.
mimi ninachozungumza, Sacha anasumbuliwa na kina dada.
Mke wangu mpendwa, mwanangu Sacha,
Ndio.
nimeletena hapa ili tuongee kidogo. Sacha, ambayo tunaongea hapa kwa mke wangu amesema mageni kwake, sasa mtu wa karibu wangu anajua yote haya. Lakini mbona nzuri tukaongea pamoja hapa ili kujua nini kinachojiri. Nakumbuka nilikufahamisha siku moja kwamba mnamo wiki 2 mpaka 3 zijazo nitasafiri.
Nakumbuka.
Now, luckily enough, kila kitu kimekwenda vizuri. Leo nimepata clearance, nimepata visa, passport yangu imekuwa cleared. Kwa kesho ndo safari yangu ya kwenda kule nchini Costa Rica.
Kesho.
Yeah. Kwa hiyo nimesema nipite hapa, nikuage rasmi, ukiwa mamako yuko hapa, na urudi nyuma ukumbuke yote ambayo tuliongea siku ile wakati ukisoma nitasafiri.
Majukumu yote ya kazi ofisini, kampuni na kila kitu kitakuwa chini yako kuanzia leo. Asubuhi ukiamka kesho kwenda kazini, unajua wafanyakazi wote wana habari kwamba anakuja bosi wetu mpya mpaka hapo nitaporudi. Kwa na kuomba na kusisitiza umaintain biashara zote, kazi zote na wafanyakazi wote. Okay? Yeah.
Nimekuelewa. Labda nizungumze kitu tu baba. Mimi siko mbali sana na kama nilivyoongea siku zile kwamba niko tayari kwa lolote lile.
Ndio. Okay.
Labda sijui tu, labda nikuulize unatumia muda gani? Sasa unanicheka mama.
Nafurahi. Unajua unanichekesha, yaani nikiwa una wasiwasi.
Mimi sina wasiwasi.
Lakini sasa hivi wewe umekabidhiwa kila kitu, ushakuwa mtu mzima mkubwa. Eh? Uiangalie kampuni, uniangalie mimi wewe kama baba. Eh, una wasiwasi gani?
Mimi sina tatizo.
Well, kukuambia muda gani nitakaa kule au lini nitarudi si rahisi. Mimi nimepangiwa kila kitu na wenyeji wangu wa kule, watanipokea na kunipangia yepi yanayojiri kule. Leo nitakwenda chuo fulani, kesho nitakwenda chuo fulani. Kwa sababu kutoka tour na mengine. Kesho utatoka uende mji fulani, kesho mji fulani. Kwa sababu tarehe fulani ndio utakuwa mwisho wako wa ziara yako kuna kurudi nyumbani. Ndio nitajua kule. Kwa leo kuambia si rahisi.
Kwa hiyo inaweza labda ikawa miaka miwili ama mwaka mmoja, si ndio?
Yeah, probably inaweza kutokea lakini nadhani haitozidi mwaka. Ni miezi 6 mpaka mwaka, itakuwa ni muda mrefu sana. Yeah. But sina wasiwasi. La muhimu ni hilo tu kwamba zingatia kazi zako. Unapokwama, muone mamako atakusaidia. Na akishindwa najua mimi kila siku nitakuwa nawasiliana naye kwa simu. Ataniambia kuna hichi na hichi kimepungua, ataambia fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Okay?
Nakutakia safari njema na mafanikio mema huko.
Umesikia mume wangu? Unajua nimechekaje anakuuliza utarudi lini? Na wasiwasi eh? Majukumu ndo yako kwa wewe, ndo kama baba sasa hivi.
Mimi sina wasiwasi. Mimi nilikuwa namjua tu. Ana lini. Mimi sina wasiwasi.
Una wasiwasi na hizi kidogo kinafanya tu tu tu.
Hamna, hamna.
Patroni yako bwana atakusaidia sana sasa. Huyu anajua kila kitu.
Kweli mamangu namwaminia.
Yeah. Okay.
Namwaminia sana mamangu. Mama, kuna kitu ambacho nataka tukiongee.
Kitu gani?
Kiukweli kabisa mama, najiona siko sawa.
Uko sawa vipi?
Basi tu unajikuta kama siko sawa.
Yaani basi tu wewe hauko sawa.
Yaani najikuta kama mtu ambaye nisiokuwa na furaha. Ila kikubwa zaidi ambacho nataka nikwambie kwamba mimi kesho narudi shamba. Siwezi tena kuendelea kukaa hapa. Narudi shamba kwa babu Mzee Majuto.
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Babako hata ameondoka amekuacha wewe uangalie kampuni na uniangalie na mimi. Alafu leo unaniambia wewe unataka kuondoka. Sasa kwambia tafadhali naomba unisikize kwa makini. Sawa? Na kama utaenda kwa babu yako, hapa usirudi tena.
Sawa, mimi naondoka na kesho mimi naondoka, nirudi nisirudi mimi naondoka.
Mume wangu, matatizo gani haya? Mtoto ananisumbua huku, bora hata urudi tu mara 10.
Haya macho yangu ama naota? Wembe ni ule ule ushindi, wembe ni ule ule ushindi, ushindi. Nyimbo hii inaimbwa na chama tawala, na ikiimba hivyo ujue ushindi lazima, maanake ndo ari yake. Umeenda umerudi pale pale.
Babu, inabidi unisikilize kwanza. Kwa sababu ndio nafika sasa hivi, unaanza mambo yako kama haya.
Nakukaribisha nyimbo hiyo, nakukaribisha nyimbo hiyo, nyimbo hiyo ndio nyimbo yetu sisi Watanzania. Ingia ndani, kalete mkeka, tutandike hapa tuongee, halafu kabegi lako chumbani kwako tutakujua. Hapo panaitwa mtakuja. Asante. Wembe ni ule ule ushindi, wembe ni ule ule ushindi we baba. Asa begi bwana ni nani? Mchanganyikiwa, kaeke begi. Ndio watu wakaona nimepata mgeni wa maana, kumbe mpumbavu mtupu. Kaeke begi nani? Ya Allah, ya Rasulullah, simama. Astaghfirullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Kaa. Na
Mzapo.
hapa kama vilivyoziacha, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, ushindi. Wembe ni ule ule, ushindi. Ukisikia chama tawala kinaimba nyimbo hiyo, basi ujue ushindi lazima iwe isiwe. Sasa wembe ni ule ule, ushindi, ushindi kwangu mimi ushindi bado. Sumarudi babu, niambie maneno mengine.
Babu,
Tuanze kwenye kichuguu kile tutapanda tukimaliza tupande mtama.
mimi sijarudi kwa ajili ya kulima. Kwanza sasa hivi kulima siwezi na nimeshasahau kabisa.
Ah?
Kuna matatizo kidogo ndio yamenitokea, ndio nirudi kwa babu yangu. Kwa sababu ni kwa babu yangu muda wote naweza nikarudi. Lakini swala la kulima sasa hivi siliwezi kabisa.
Kwa umekuja kwenye matatizo. Maana hapa ndo mahakamani.
Hata kama hapa si kwa babu yangu, lakini au siruhusiwi kurudi hapa nikiwa na tatizo.
Hata kama lakini pale uzi ni ule ule, asubuhi lazima jembe.
Siwezi kulima sasa hivi babu. Yaani siwezi kabisa kulima sasa hivi. Nimeshasahau.
Ala. Kulima sasa hivi umesahau. Lakini kupiga ugali mdomoni, ugali mogo.
Sasa unaozungumza wewe babu na kitu kingine tofauti.
Nimekuuliza kama kulima umesahau, je kula nako umesahau? Kusokota tonge ya ugali mogo umesahau?
Lakini babu unaweza ukala bila kulima. Sio kila anayekula basi analima.
Alafu msamiati wewe. Sasa ni hivi babu. Hapa ni kwenu kwa babu yako. Siwezi kufukuza. Matatizo yako yote haya kesho saa 4 nikitoka kulima huko mimi nikija hapa ndio nakaa sana naambia matatizo yako. Isipokuwa sasa hizi tukae, tule, uoge, ulale, upumzike, tuhadithi usiku, nalala asubuhi na kutafuta samaki wako na muhogo na kunywa chai yako nzuri, nalala pale tunatandika chini ya mwembe pale, unalala vizuri kwa raha mstarehe. Mimi nitalima nikirudi sasa nikakikaa uniambie habari zako na matatizo gani. Si ndio babu?
Ndizi tayari zimekomaa kuna ndizi za chini.
Kila kitu kasoro roho binadamu ndio sijapanda, lakini kila kitu kimekubali.
Safi kabisa. Sawa.
Sasa hiyo jembe lilivyokuwa na raha yake.
Sawa sawa basi mimi kuanzia siku hizi, yani mimi siku hizi kulima siwezi. Na nimesahau.
Sasa babu, kila nikutazama nakuona umpendeza.
Sasa si vitu vya kawaida tu babu.
Naona nywele si za Kihindi, si za Kihindi, za Kizungu, za Kizungu, umependeza. Bado kutia rangi ya mdomo hapo na shadow tu.
Hapo na hapo nitakorofishana.
Mwanamume.
Hapo nitakorofishana babu. Sawa. Na wala sipendi, yani sipendi kabisa siku hizi yani korofishana na wewe.
Ngoja naona mwindi si muhindi, bado rangi ya mdomo hapo na chwa dawa. Mapendeza mjukuu wangu. Ah. Mjini huko wewe, mjini huko kaza wewe. Kaza babu, usiache kulima hata kijiko kitakushinda kushika kijiko pia cha chai. Cheza na tauni nini? Mtoto kati ya dawa. Bado shadow tu pale, shadow na rangi ya mdomo kwisha. Ah. Jamani huko mjini mbona tuharibia watoto jamani? Astaghfirullah.
Sasa begi umepeleka wapi lakini?
Nakwambia hivi tutoke huku nje tuonane usoni. Mbavu kabisa wewe.
Sasa begi umepeleka wapi hilo begi?
Mimi nilikuwa na maana sana babu. Wazungumzie mambo ya wanawake. Kwenye watu siku hizi hamna akili. Kila nakaa ana usongo wa mawazo mwanamke, mwanamke, kuna ukimwi.
Ni babu, sawa, ni unazungumza hivyo, lakini matatizo yangu mimi nimpeleke nani? Wewe sio babu yangu, umenilea mimi huko. Matatizo nilipopata mimi lazima nije huku kwako wewe.
Hata kama si tulioa, nyinyi amuoe mnaburuta tu pumbavu nyinyi. Mimi nadhani unasema kwa babu majembe mpungua mjini nimekuletea neno vitendea kazi vingine, kumbe niletea mambo ya wanawake hapo, ukaniletea burute mtu hapo, niletee hapo, niletee uniongezee matumizi hapo.
Kwa hili sio tatizo, si ndio?
Upumbavu tatizo wapi?
Hili sio tatizo. Sasa unafikiri unajua kusema mwanamke mimi nilikuwa nampenda kama nilivyokuambia jana.
Sasa wewe demu atakutaka wewe mwenyewe demu, afu mwanamke akutaka demu.
Kwa mimi babu, mimi demu.
Mwanamke wako lazima akukatae kwa sababu gani? Wewe naye umetia nywele, umetia dawa, bado kupaka shadow, halafu nakutia rangi ya mdomo, wewe pia kama demu sasa hivi.
Babu, nikwambie kitu kimoja.
Kama demu atakutaka tu atakufukuza.
Sawa, hata mimi nilikuwa sasa kwenda huko. Mimi nimekuwa tatizo zangu ule kwa msichana wangu ananisumbua.
Na uko kama demu.
Unanitusi kama ulikuwa unataka kunisaidia, bora ungeniambia kuliko kunitusi kama hivyo. Sasa mimi
Sasa sikusifie kama mfano na mwanamke. Lazima kusifie. Halafu na rafiki yangu mimi aitwa Twaha Hakim Zubeid. Yeye ana kampuni ya Absolute Motors. Hii kampuni hapa. Mimi nilikuwa nikuchukua kupeleka kule ukafanya kazi kwenye magari au kufanya kazi ya kuuza magari au kule kwenye makenika, ungekuwa mtu wa maana. Lakini akikuona hivi umetia manywele kwenye madawa, umechonga chonga nywele kijinga jinga kama demu, wala hakupokea, haki ya Mungu hakupokea.
sawa, kama ulikuwa unataka kunisaidia ndio kama nilivyosema mara kwanza. Sio kuliko kunitusi. Basi naomba begi langu niingize ndani nirudi.
Usiwahi ndani wapi?
Si ndani huku.
Thubutu. Alafu unaniwaiwai tu. Mimi nilikuwa nishafanya mpango mimi kwa haki ya Mungu. Nishafanya mpango kwa bebeto kule na World Center ukauze vyombo kule kwenye ile supermarket yao pia wewe huwezi chochote hivyo ukaa huwezi kufanya kazi pale katika ile kampuni inaitwa haya.
Valia viatu mbele sasa. Kwenda.
Babu, mbona nifukuza si ndio?
Nimesema moja nafumba macho nifungua sikuone hapa.
Sasa mimi kama wewe sio babu wewe sio babu yangu wewe. Mimi nitaenda wapi sasa mimi kama sio babu yangu? Na watoto mimi nipeleke wapi kama sio kwako?
Wewe mjukuu wangu wewe.
Kuna nikataa sio mjukuu wako leo.
Mjukuu wangu mimi nimekupa kazi.
Mimi narudi ndani.
Wewe utakupiga kichwa mimi. Utanikuta zamani kupiga kichwa mimi. Zamani kwa napiga kichwa vibaya sana mimi nitakupiga kichwa mimi.
Sawa.
Oh, usinikumbusha mimi. Zamani mimi kwa napiga mtu kichwa mpaka auze mwenyewe mpiga na mawe. Mwehu wewe.
Na mimi sirudi tena.
Wewe usirudi tena hapa. Una faida gani kwanza wewe? Tanda Rupeta na Omaria ya Hunda Fafruki Nyau Mweusi Kunguru we Kurungu Mbala we.
Kwa bahati kweli.
Sana.
Ah, habari za huko kwenu?
Salama salama za kwetu.
Ah, huko tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Oh, salama. Halo. Shwana kwaje? Dai bwana, mimi niko pande za bondeni hapo karibu na makaburini pale juu. Aha. Saluni. Juu kwa Silver hapo. Fresh haina noma. Kwa wanatimba mida hapa. Mamkwe.
Eh?
Yaani naomba shaingiliana.
Eh?
Nimepigiwa simu na Ansnizo anahitaji saluni kuna issue.
Haya.
Basi mamkwe kuna kitu nikataka tukiongee, lakini nadhani nitakuja hata nyumbani ukiongea.
Ne. Haya.
Haya basi mamkwe.
Ah.
Maya. Maya. Maya.
Sacha, Sacha. Mchezo unaoenda kufanya ni hatari sana. Nakupa onyo. Hata kama nina vitu ndani ya mwili wangu, haviwahusu. Ole wako. Ole wako.
Maya. Maya. Maya.
Ole wako.
Maya. Maya.